Jina langu ni Paul J. Kimati, natokea TIRDO, shirika la utafiti na maendeleo ya viwanda Tanzania. Karibuni. Leo tuko Mbeya, maonyesho 88 2023, na tumekuja teknolojia baadhi, teknolojia tatu, lakini leo nitaelezea moja ambayo nataka wananchi wetu waijue na kujua kwamba fursa hii ipo TIRDO, mafunzo yapo TIRDO na inaweza wakafaidika nayo. Ni mafuta haya. Haya ni mafuta ya maganda ya machungwa. Mafuta ya chungwa haya na wenyewe kama unavyosema, tulivyoongea kwenye upande wa karafuu, tumeongea upande wa cinnamon au mdalasini, na haya pia ni mafuta ambayo yako kwenye vipodozi vingi, madawa mengi ya mfumo wa hewa, ni tiba. TIRDO wamefanya tafiti na hizo zimefanyika pia, na haya mafuta ambayo yanazalishwa kutoka kwenye maganda. Haya maganda kifupi, kutembea Dar es Salaam na mikoa mingine mingi ambayo machungwa yanapatikana sehemu nyingi, masokoni, vituo vya daladala. Haya mafuta, haya machungwa yako kila mahali yanauzwa masokoni, sehemu mbalimbali, vituo vya daladala Dar es Salaam na mikoa mingine karibu Tanzania nzima. Wapo mwenye machungwa yale maganda wanatupa kama takataka. Wengine wanatupa kwenye mitaro ya maji ya taka inaziba, wengine wanatupa maporini, wanachafua mazingira kwa ujumla. Tuliona hili tatizo ni kubwa kwenye nchi yetu, tukaamua kufanya tafiti hii kujua jinsi ya kuongeza thamani haya maganda ya machungwa ambayo watu wanasema ni takataka. Sio takataka, ni raw material. Na leo bidhaa iko mbele, mnaiona bidhaa hapa. Haya ni mafuta, na tukawa na haya maganda ambayo kama mko mtaani ni takataka, lakini TIRDO pale sio takataka, ni raw material. Na leo bidhaa ipo sokoni inaonekana. Tunafundisha, tunatoa ushauri, tuna design mashine wenyewe kwa ajili ya wadau wetu waweze kuchakata mafuta haya kuongeza thamani maganda ya machungwa, then wanaweza kuja TIRDO wakapata fursa hiyo pia. TIRDO pale tunayo maabara yenye vifaa na inaweza kukagua ubora wa bidhaa mbalimbali. Sio hii peke yake, atakuwa wadau wengine wa kutembelea pale pia, maabara kubwa ya chemistry, maabara ya food, watakuja pale wana analyze bidhaa zao, na tuna uwezo sisi wenyewe kupima ubora wa haya mafuta bila kupeleka sehemu nyingine yoyote. Kwa unapoyatangaza hapa mafuta haya yame katika hatua za utafiti yalishafanyika, hiyo unalosema yalizalishwa, yakaangaliwa ubora wake, yana kitu gani nini. Ndio maana leo tumeko public tunatangaza, wananchi waje waweze kuwekeza kwenye uzalishaji wa mafuta haya ya kutokana na maganda ya machungwa, chungwa, limao, ndimu na jamii zake za machungwa ndio mojawapo ya matunda ambayo yanatoa mafuta kwa wingi sana. Tunao mtambo ambao tumejaribu kufanya jaribio wakati tunafanya tafiti pale TIRDO, tulijaribu kuzalisha tuone yanatoa kiasi gani mafuta kwa kiasi gani kitaalamu. Sisi pale TIRDO tuna mtambo unaweza kutumia kilo 15 za haya maganda yaliyochakatwa tayari, sio mabichi. Haya rahisi ya kuyachakata yaweze kuwa kwenye hali ya kutoa mafuta. Yale ambayo yako tayari kuchakatwa kwa ajili ya kutoa mafuta. Mtambo wetu unaweza kuweka kilo 15 za haya maganda ya machungwa, naweza kupata mpaka lita 1 ya mafuta. Sasa ukiangalia thamani yake kama haya hii mils 10 mpaka 15 inaweza kuwa shilingi 30,000 sokoni. Mils 15 inaweza kuwa shilingi 20,000 mpaka 30,000 sokoni. Alafu unazalisha bechi moja ya kilo 15 unapata lita 1 ya mafuta. Kama mils 10 ni shilingi 30,000, mils 1000 ambayo ni lita 1 ni karibu milioni 3. Unaweza kuona thamani ya takataka ambazo ziko kwenye mitaro sasa hivi zimetupwa zinavyokwenda kuwa pesa, tena pesa ndefu sana. Umeelewa mtangazaji? Kwa hiyo wadau waje, tunafanya hii practical, mashine tunayo, tumezalisha, tumeona wenyewe kwamba tuweka kilo 15 za maganda ya machungwa yaliyochakatwa tayari, yaliyoandaliwa vizuri kwenye mtambo wetu pale, tunapata mafuta mils 1000. Lita moja inapatikana mafuta kwa batch moja ya uzalishaji. Ukiangalia thamani yake ni kubwa, lita moja ni karibu milioni 2 na pesa milioni 3. Haya mafuta ukiyapata. Sasa kama wadau wa mazingira wanapambana kutafuta mahali pa kutupa hizi takataka, zinawagharimu kwenda kutupa mbali takataka hizi. Leo hii inaweza kuja kuwa bidhaa watu wakawekeza na wakafanya biashara kama hiyo. Ni faida kwa mazingira, faida kwa jamii. Mwisho wa siku sasa hata uchumi wenyewe utakuwa na thamani sana sokoni. Karibu. Haya mafuta ni raw material kwenye bidhaa mbalimbali za tiba. Watu wanafanya massage mbalimbali za mtu amekuwa na mfumo shida mfumo wa damu, mtu ana shida maumivu ya mwili, mwingine anakuwa na stress au mood mbalimbali. Haya mafuta kila aina unavyoiona hapa, ya matumizi yake tofauti na nyingine. Nyingine kwa ajili ya kutoa stress, nyingine kwa ajili ya kuponya misuli, nyingine kwa ajili ya kuchua. Unaona? Kwa hiyo hii ni stage ambayo tunaenda kufanya sasa hivi. Ila hizi takwimu kwenye mitandao ya jamii mbalimbali, ukiingia YouTube, ukiingia Samuel, utaona mafuta yanavyotumika sehemu nyingine za dunia huko.
TIRDO pia tunaendelea kufanya tafiti. Tafiti inaendelea kwa upande wa matumizi, hii ni tutaendelea kufanya tafiti, tafiti inaendelea. Sasa hivi tumefanya hatua research, tumegundua kwamba hii maganda ya machungwa ni bidhaa. Tumetengeneza mashine, iko tayari, tumeitest, inafanya kazi. Tumezalisha mafuta sasa hivi ndio haya mnaona yako mbele yenu. Tunaendelea na hatua nyingine za tafiti kujua sasa soko kubwa litakuwa wapi, watu watawekeza vipi, kiasi gani cha mtaji kinatosha kuwekeza katika mtambo nani kiwanda kidogo kwa mnyororo mzima wa thamani, kuanzia kuchakata raw material, kuzalisha, packaging na masoko. Kwa hiyo tunaendelea na tafiti hii bado inaendelea TIRDO. Karibuni sana.